What's up? Oh, leo sasa ni mimi na nyinyi. Leo nataka kuwasimulia who is Dan and zile changamoto nishaipitia in life, the hardest, on how our parents tukiwa wadogo, wazazi wetu walituacha tukiwa wachanga sana. All our parents, both mother and father, leave us tukiwa wadogo sana, tukapitia life ingine hardest yenye I will never forget in my life. So nataka nikusimulie hiyo kisa, nini ilifanya wazazi wetu watuache? Hmm? Nini ilifanya all, yani wazazi wetu watu abandon, wakatuacha tukateseka sana, and how we come out of that, tulimanage aje kupambana na hiyo life. Kumbuka tukiwa wadogo, tuko wadogo, tuko watoto, tumeachwa, we need to survive, but we thank God we don't end up into street. Tulisurvive tu kusurvive, na mimi ndo nilikuwa as kamkubwa kiasi. So nataka nikusimulie. Welcome to the Dan Tales. My name is Dan, na kama huja subscribe into this YouTube channel manze, huwa nakukumbusha na nakuambia tafadhali jiunge nasi bwana, tupige support, subscribe tu hapo hivyo, haikukost anything, haikukost hata shilingi moja. You just show your love by subscribing to this YouTube channel na nda appreciate tu sana. So welcome guys, watch the video until the end, don't skip, don't skip, watch the story because huwa nawaambia sometimes the story huwa ina motivate mtu sana. Listen to the story is better than watching the movie because the story, it will motivate you so much. Maybe uko in that situation or you can be in that situation, na listen to the story or the tales inaweza kusaidia to come out of that story, ama inaweza kuambia maybe uko in a situation whereby unaona ni kama shida yako ni kubwa, but wakati unasikia story ya mtu mwingine unaona na hata at least yangu. That's why I like this content of story tell ama life story, na ni poa sana. So as you know, my name is Dan, but my full name is Duncan Marani. My full name is Duncan Marani. Mimi ni mzaliwa wa miaka yangu nilizaliwa 1995 na nilizaliwa katika kijiji kimoja mbali Marakwet. Marakwet West, wale wanajua Marakwet West, that is where I born in that year 1995. Nilizaliwa Marakwet West nikiwa mtoto wa pili katika familia ya watoto saba. So life yetu tukiwa wadogo, life ilikuwa fiti. Life ilikuwa tu poa, tulikuwa na baba na mama ambao walikuwa wanapendana. Tulizaliwa katika familia ya cross. Mama ni Mkikuyu, baba ni Mluhya. So maisha yetu tukiwa wadogo, yani nataka kufupisha niruke in that situation yetu tulikuwa tu fiti. Nataka ni go to jump to the point whereby our life ilianza kuwa miserable. So tulizaliwa tukiwa hivyo tu na life ilikuwa poa. Tukiwa watoto life ilikuwa tu poa. Father alikuwa a lovely father, mother alikuwa pia mother lovely, na alikuwa mother mwenye ako na bidii sana because we lack anything. I can say and I can prove in that years tulikuwa hatukosi chochote until 2008. 2008, that is the year that I will never forget in my life. 2008 wenye unakumbuka kulikuwa na clashes of 2007 election violence, because ilikuwa mwaka inaenda kuishaisha, hapo ndo violence ikaanza. So hapo ndo life yetu ilianzia kuwa miserable. Hapo ndo I think hapo ndo huwa naona the starting point ya maisha yetu kuharibika na kukua miserable because we lost everything. Because tulikuwa na kila kitu, tulikuwa mother alikuwa, yani our parent walikuwa watu wamejiendelesha juu because tulikuwa na duka, mzee alikuwa na butcher, walikuwa business and farmers, unaona. So tulikuwa tunapata kila kitu, tulikuwa watu at least life iko fiti in a village there kwa ushago. So in that 2007 clashes, hapo ndo kila kitu iliharibikianga because wakati ghasia ilitokea, as you know, wale wanajua walikuwa huko sehemu za Bonde la Ufa tuseme, sana sana Marakwet. Sasa sisi tuko kwa mpaka kule, alafu unapata nyinyi kabila wengine. Sasa clashes venye ilitokea ilikuwa ina affect sana because watu walikuwa wanavamia, kuna wezi wa ng'ombe, kuna nini. So our parents wakapoteza kila kitu, tukabaki zero. In short, tukabaki zero kama mtu anaanza life. Kuna kitu tulibakisha juu one day Walivamiwanga usiku, so wakarobiwa kila kitu, kila kitu ikabebwa. Mzae kwanza ndo alibebeshwa vitu zingine, yani mambo tukapoteza kila kitu, kabaki zero. So I think there ndo sasa kukaingiwa na ile depression sasa za mzae, because ni area mzima watu walikuwa wanaporwa by the way, wengine wanachomewa manyumba nini. So kuna ile depress ni kaa iliingia kwa mzae, but in that time si tulikuwa watoto, haunge understand story, kuna kitu inaitwa depression, sijui stress what. Physically utaona wako sawa, but emotionally kumbe walikuwa wameathirika. So pale hiyo clashes nini nini. By then kwanza venye vita ilitokea, ilitokea vita ingine hatari sana. Mob. The first time ya si kuengage apart from our parent, tulipoteananga, ilikuwanga kuna siku kuliamka kukaamka vita moja kubwa asubuhi, maaskari na polisi na majambazi hawa wezi wa ng'ombe wakapigana vibaya sana. So kukakuwa vita hatari enye ilikuwa polisi wanasema tu kuku, umbwa, ng'ombe yote fagia. Sasa walikuwa wanaua watu tu kuua. Na hapo ndo tulikimbia tukapoteana na wazazi wetu, mimi na brother yangu mwenye ananifuata na mwingine mdogo mwenye anamfuata sasa. Tulipoteananga na our parents a very good full one month. Haujui mahali mzazi yako ako, hamjui namba yake ya simu, na hawajui mahali muko. Juu we just, si tulipotea tu, tulienda, yani ile kukimbia juu kila mtu kuokoa usalama, tukadisappear. Thank God to one of the mother. Huyo mama mpaka wa saa hii huwa simsahau. Huwa simsahau na huwa simkumbuki. Wasia mtu humkumbuki na umsahau. Anaitwa, jina tu najua alikuwa anaitwa Mama Jasa. Mama Jasa. Because that lady ndo alituokotanga mbali sana. Hata sikumbukangi ni wapi mpaka saa hii. Mbali sana. Ndo alitupatanga hivi tukiwa, hata tulienda kwa juu tulikuwa tunapita, tukaona mapera imeiva. Sasa tuko na njaa. Wiki kama mbili imepita, tuko na njaa. Juu sasa tulikuwa tunakulanga tu vitu za kuokota. Yaani venye tu tunaendelea kutembea, mahali giza inatupatia, tunalala hapo na tu brother wangu. Tukisonga, tukipatana na miwa, tukipatana na nini, tunaomba, tukiendanga tu tukikula. Hivyo tu, nguo tu change, hivyo. So one day ndo tulimeeting huyu mother, tukaenda kumuomba mapera, juu tuliona kwake mapera zimeiva. Tukaenda kumuomba mapera. Hai, akatuuliza, "Mnatoka?" Juu aliangalia, ile unaangalia watoto hivi unaona, ai, hawa watoto hawayuko sawa. Akatuhoji hoji, tukamuelezea, ai, ikabidi akatuhost. So tukakaa hapo, ikakuwa kama home, tukasurvive tukimuelezeanga. Though saa tulikuwa tunajua place tunatoka, lakini tujui ni wapi na namba za simu tujui. So nika aliendanga hivyo, akaenda kwetu huko saa kwa village yetu, akaulizia ulizia direction, tukakuja tukachukuli after that month. So hiyo clashes unaona sasa imeaffect our boma, sasa tuko empty. Wazazi hawana kitu, tuko hivyo ndo wamestart life. So ni kaa stress ilianzianga hapo. And then in that situation, so clashes ikaendelea endelea. Mathe yangu alikuwa pregnant in that time. Hiyo juu ya mstuko sijui ama nini, alipotezanga ujauzito. I remember alipoteza ujauzito. Mi sikuwa mdogo hivyo. Nilikuwa na miaka kadhaa, so unaweza calculate. Nilikuwa miaka kadhaa, mtu at least katoto kanaelewa maneno kidogo. Though back then nilikuwa miaka kadhaa. So nilikuwa naelewa, hawa brother zangu wadogo ndo walikuwa hawajui mambo. So in that time, mathe unaona akapoteza ujauzito, mara sasa hapo ndo nilianza kuona ugomvi sasa, yani mzae na mama hawayuko in touch. Sasa ni ugomvi nini, yani ugomvi, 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 kugombana. So wakaendelea tu hivyo mvurugano, mvurugano, we have to, tukahama kwanza mtaa, juu vita saa zimechacha, tukahama, tukahamia place ingine. Tukaenda tukaishi huko like one year. Tena wakatuacha huko, wakarudi. Yani hii nini ya kuachwa ilikuwa imeanza kutuonyesha kuna separation, spirit of separation ilikuwa imeanza kidogo kidogo ni kama, but you can't notice. Wakatuacha huko tena wakarudi home sasa village yetu juu saa kumetulia tulia, ili waanze kama ni kulimalima kidogo kidogo, ndo si tukabaki mtaa huko tukisurvive tena kidogo kidogo. After one month wakatukujia, Tukarudi home sasa village baada ya mwaka moja kukaa huko. So wakati tulirudi home, kumbuka mi sasa hapo nilikuwa class 7. Ilikuwa class 7 sasa. Hiyo ni baada ya tuseme sasa ni 29, ilikuwa 2010 I think. 2010 juu sasa clashes ilikuwa 2007, 2008, hapo bado kulikuwa uchafuzi uchafuzi. Sasa 2009, 2010 ndo tukarudingi home. Sasa wakati tulirudi home, sasa unaona bado ndo wanaendelea kubuild. I don't know, mimi unajua sasa mimi mtoto siwezi elezea the reason why they separate. But one day tuliamkaga hivi, kwanza mzae kwanza ndo alianza. Juu I remember mzee mbuyu, yani babangu, alipataga mistress. Tuite mistress, but for now saizi sasa ni like my co mother, ama wanasema ni mama wa kambo saizi, yani ni mama because saizi am official alimuoa. So wakati alimpata mzee kwanza akatoka kwa boma hivyo, akaenda kuishi huko, akakomboa nyumba, akaanza kuishi na huyo msichana. Sasa madhe life ikakuwa ngumu. Unaona sasa tumepoteza everything, ndo wanajaribu ku build up. Mzae naye ndo huyo sasa amepata mke mwingine, sasa tu ashughulikii boma. Madhe aka struggle, aka struggle, aka struggle na sisi, sometime hata tunakosa kitu ya kukula, hivyo tunaenda kwa mzae, mzae anasema hana do. So sijui madhe ilifika mahali aka give up or I don't know, but I plan one day nitaenda kumuuliza. One day hata niende niwakalishe chini niwaulize walifikirianga nini wakituacha? Walifikiria nini kutu abandon na tuko wadogo? So madhe one day aliamuka usiku saa 10. Mimi nikaona tu madhe anapack, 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 anapack. Kaeka maombi, kaniambia nimewacha mkononi mwa Mungu. Kashinda madhe anasema nini? Mimi nikamuuliza unaenda wapi? Hakunijibu. Kaniambia mimi naenda, naenda tu, nyi bakini. Hey. Na maneno alikuwa anaongea ni maneno yani inakuvunja moyo juu unaona huyu mtu anaongea, unaona zile speech unatoa deep from your heart, yani unaongea ukifeel sana. Kaona hey, mambo madhe anaongea strong strong, Mungu sijui ndo atawalea, sijui nini, yani vitu touchable sana and emotional. All in all, madhe ndo huyo akadisappear, akaenda mali. Hata sasa nikiulizwa mama yenu ameenda wapi, mimi nilikuwa nasema sijui, kwa sababu for real I don't know, mi sikuwa najua. Ndio madhe ametuacha, we don't have anything. Mzae ndio huyo hayuko kwa boma, mzae sasa nikawa wameenda wote, wametuacha. Mimi ndo at least sasa ndo mkubwa, niko class 7, mimi sasa at least ndo kamkubwa kidogo. My brother, my sister, that's why huwa naambia watu mpaka saa hii nikionanga watu wanagombana, naambia tu mtu, manzee, we hata mkigombana aje, angalia watoto wako, hao watoto tu. Acha kuangalia wife ama achana kuangalia mzee wako, we angalia watoto, because I know the consequence. Huwa najua matokeo bana, huwa najua matokeo. Nilikuwa mtoto na nikajua matokeo ya mzazi kukosana na mzazi, matokeo yake ni watoto ndo wanaumia. So si tumeachwa hapo, wacha life sasa ianze kutukunja, wacha life ianze kutugonga manzi. Can you imagine tulikuwa nakosa hadi food ya kukula hivi tu, food tu, one meal per day ilikuwa ngori kupata. Na mzae unaona tu mzae ako life yake tu pale na wife, na second wife yake, mnaenda tu mnaona tu watu wako tu life poa. Unaenda unaambia mzae hatuna kitu ya kukula. Mzee aniambia mimi sina chakula, enda mtafute mama yenu. Tulipitia hard life bro. Unasikia maisha magumu. Mi nimeachiwa watoto, sijui kutafuta life. Unajua hata at least ningekuwa mtu nimeingia secondary hapo, maybe umechanuka ama uko 15 years and above, at least we ni mtu, at least mind yako iko sharp. Lakini sasa mi ni mtoto, hao wengine ni watoto. Tulikuwa tunapitia design hadi unakosa kitu ya kukula, sometime inabidi nakosa shule.
Because sasa siwezi enda shule na nafaa nijue venye watoto watakula. Eh? Na venye nafikiria nijue watoto watakula tu sijui, cause niko mdogo design hadi naenda kuomba kibarua za kazi za shamba. Mtu ananinyima juu ana imagine robo moja yenyewe inapaliliwa na 200. So hiyo robo moja kuipalilia nitatake how long kuimaliza? Hmm? So mtu anashindwa. Yes, anataka kukusaidia kupe kibarua, lakini anaona hiyo kazi utamaliza. Wewe ni mtoto. Hautamaliza. Sasa inabidi tu aniambie, "Ai, kazi, kazi, wewe huwezi wezana." So hakuna kazi napewa because mimi ni mtoto na sina food. So kitu mimi nilibaki kufanya, wacha nikuwe nature boy. So we have to hunt. Tulikuwa tunainda mandege, hizi mandege tudogo tu, tunyonde, mandege hizi za kupuruka, ndo nilikuwa tunainda tuue. Kama tumetokea shule, maybe asubuhi asubuhi tumekunywa maji, juu maji obvious siwezi kosa. Tumekunywa maji yetu tukaenda shule. Aya, tukatoka lunch time because tuwezi manage kukaa mpaka jioni na njaa. Unaona? So tukitoka hivyo shule, mimi nachukua tu brother twangu tudogo, nakuja tunaanza kuenda kwa njia tukiinda tundege. Na Mungu alikuanga na Mungu si Athumani. Imagine, sijui nilikuwa natoanga wapi shabaha ya kuua ndege. Mpaka saa hizi, saa hii naweza piga ndege, naweza inda ndege mchana yote na nisiue, lakini that time nilikuwa nikiona tu ndege, hiyo ni nyama. Nimeweka mawe zangu hapa. Yaani nikirusha mawe moja ama ya pili, siwezi miss, siwezi inda ndege tatu kama sijaua moja. Napiga hivi round, by the time tufike home, nimeua ndege zangu tatu. Alafu nilikuwa najua pia kutega fuko. So nilikuwa naenda kwa shamba ya mtu, naenda ndani ndani mahali hajui, naenda natega fuko. Nani anajua fuko? Hii vitu inaumanga waru, inakuanga, inaishi, inachimbaa chini, alafu iko na meno fulani sharp, inakaa kama panya hivi. So nilikuwa natega fuko, naweka mitego mitego kwa mashamba ya watu. Sasa nikitokea, kama nimeshika ndege mbili ama tatu, naenda natafuta hizo fuko. Kama kuna mtego imeshika na pusi maybe ijapita ikule, natoa, nakuja nachinja, nachinja na hizo mandege, napika, naweka masupu nyingi. Hata supu gani na ni kuweka tu. Naweka maji nyingi. Sasa hiyo maji ndo tunakunywa na hiyo nini? Na hiyo ndege. Life inasonga. Hardest way. Hardest way. Sometime nilikuwa, that's the first time tulikula avocado mbichi. Unaona avocado mbichi, avocado mbichi unaipika. Ha? Unapika avocado mbichi kwa sufuria. Si ati unaacha iive juu hauna hiyo time ya kuivisha, ya kuirinda ati sijui iive ndo ukule. Ah, ah. Si tunaipika mbichi, unaikatakata kama waru, unaichemsha. Kitu ina taste mbaya. Mtu ashai taste anaweza kuprovia. Hiyo kitu ina taste vibaya. Yaani unakula tu lakini mbaya sana. Hata saa hizi siwezi tamani kuikula. Vibaya. Huwa ina taste mbaya, lakini tunakula because we have nothing to eat. And we must survive. Tu lazima mwili tu ikae ina survive. Si tuka survive hivyo tu. Mateso. Mateso. Sometimes saa ilikuwa hadi sana tu maka brother kangu kadogo kenye kananifuata. Juu kwa kijiji kulikuwa na tinga moja tu. Sasa naenda kwa hiyo tinga na time. Sasa ile mtu wa tinga yuko anaingia ndani. Hii unga inafagiliwanga hizi. Yenye wanafagianga anasanya kwa kona, sijui ni ya kuku ama itapelekewa ng'ombe hiyo. Anaenda anachota mbio mbio, ananiletea, tunatoroka naye. Tunaenda tunapika. Iko na mamawe, iko na nini, lakini yani unakula tu. You just eat, bora isivunje meno. You just eat. Na mzae ako tu life fiti manze. Unaona tu mzae amedunga suti. Ako tu hapo mnakutana naye daily, nyinyi mkienda kuteseka. Tulipitia hardest time. Kuna time ilifikanga brother yangu sasa kadogo, aka kadogo kabisa. Wacha sasa mwenye anamfuata, mwenye anamfuata. Ghafla akagonjeka basi. Akagonjeka. Hiyo ndo time nilijuanga kumbe God ana exist bana. Brother ndo huyo amegonjeka. Nikaenda kwa mzae nikamwambia, "Bro wangu anaitwa Shadi ni mgonjwa. Shadi ni mgonjwa, anataka dawa." Wajua mzee bado still aliniambia hana do, hana do. Mi sina pesa. Enda kwa hospitali huko uone kama watawapea dawa. Nikashindwa, huyu mzee, kwani anataka tudedi? Yaani nilikuwa nasikia hasira, mauchungu, nasikia tu roho inalia.
Ushaikaa tu hivi wewe ni mtoto lakini unalia juu unaona tu dunia imekukataa kabisa. Dunia imekukataa. Familia wako hapo lakini hawakusaidii. Hapo ndo nikikuwa hiyo mdogo hivyo. Ha? Ushawahi sikia mtoto ameua? Ushawahi sikia mtu ameturn into criminal? 'Cause sina simu, natamani nipate simu at least ningepigia watoto, watu wa watoto rights, lakini simu yenyewe sina. Mimi niliendanga nikachukua panga. Nikajiambia, yani hasira imenifika hapa. Ushaifika wewe ni mtoto lakini uko na stress kibao. Sasa nilikuwa na choice mbili. Shetani akaanza kuniambia, badala mteseke, juu mateso bwana imekuwa ngori. Yaani mtu hukuli, alafu kitu tena ilikuwa inaniuma, shule siendi manze. But in that situation, huwa nasema sijui nilikuwa na akili. Yaani Mungu alikuwa naye ananijalia. Nilikuwa na make sure brother zangu wadogo hawajakosa shule hata siku moja. Mimi nakosa lakini hao wasikose shule. Juu sasa ilikuwa shule ukikosa, kama klasi yetu ilikuwa ukikosa, one day unapigwa viboko tano. So mi nilikuwa na have, lazima nikose siku tatu kwa wiki, nipigwe hizo viboko zangu ngapi? 15. Siku tatu kwa wiki. So nimeenda shule siku mbili kwa wiki mzima. Na hizo siku mbili ni kiboko naendea. Juu nikose ya kwanza, nikikosa hii siku mbili, niende Wednesday, nichapwe ya kukosa Monday na Tuesday. Nikose Thursday, niende Friday, nichapwe juu ya kukosa Thursday. So ni viboko nilikuwa naendelea kupunguza, isijae mwezi ikuwe viboko nyingi. Si ati hata naenda juu ya kusoma, naenda nipunguze hizo viboko. Juu nitachapwa leo, kesho sikuji, hata najua sitakuja. Lakini najua sasa hiyo ni viboko tano nimebakisha. Nitachapwa Friday. Lakini bro wangu sikutaka wakose ati wapigwe. Nilikuwa na make sure naenda do. So siku yenye nimekosa, hiyo siku natia bidii kuwinda mandege, natafuta mandege nyingi. Tafuta ndege, siku hiyo naweza ua ndege kama nane ama 10. So hiyo ni nyama ya siku mbili. Alafu sasa bro akitokea twende tufagie hiyo kaunga. Unajua hiyo unga huwezi fagia kila siku juu anaweza kukushika akuchape. So ukifagia leo mnasanya kiasi, mnaenda nazo. Hiyo mtapika ka ugali. Siku kama ugali ya mchanga, si ati ni kitu enjoyable. Alafu sasa kuna siku mnajipanga sasa ni kukula. Tuseme hizo ma avocado mnapika nini nini. Mnapika. So tulipitia hiyo hardship, hardship. So nilikuwa nawaambia story ya one day saa brother yangu amegonjeka. Nimeenda kwa mzae, nimemuitisha dawa, ameniambia hana. Mi hapo ndo nilikuja saa nikafikiria. Yaani namwangalia hivi, katoki chini, kamegonjeka. Kamegonjeka, kwisha, na ndo kako nursery. Kamegonjeka, kamejikunja. Naangalia hivi tu mtoto anaanza kulia bana. Anatetemeka, anahara. Hapo ndo nikaonanga, ai, hii afadhali tu tukufe. Juu sasa, kama mathe mwenyewe, tujui alienda wapi, hana simu, hatupigii. Mzae ndo huyu, anajua tu vile tunapitia lakini hakujangi hata kutuangalia. Nyumba ndo hii yenyewe imebomoka upande mmoja, imekaa hivi inataka kuanguka. Mi nikaona tu, better, sijui niue hawa watoto na tujiue. Life iishie tu hapo. I remember, sijui nilifanya, niliokota nini. Kuna mzae nilimuombanga do, nikamuomba 10 bob. Akanipatia hiyo 10. Venye alinipea hiyo 10, nikaenda kununua dawa kwa anko yangu. Anko, brother ya mama ndo ako na duka. Nikaenda nikanunua dawa Rat and Rat. Akaniuliza hii dawa ni ya nini? Nikamwambia, kuna panya kwa nyumba inatusumbua. Na anko akaniuliza, na mama alienda wapi? Mnaongea na mama? Ah ah. Anko akajaribu kupiga simu yake haiendi. So siku hiyo anko akanipatia kasukari, kamchele, anipatia sukari, mchele, maragwe, kanichotea mahindi hapo, ka shopping. Na sasa hiyo nishapewa dawa. Kanipea ka shopping. Nikaenda. Hey, sasa nikaona, wei, ni kaa sikukuu bana. Chakula kizuri. Na hiyo sasa hiyo ni miezi kadhaa imepita tukiteseka. Kaenda tukapika githeri. Kasukari hapo, kamajani, tukaunda kachai.
At least sasa ile mawazo ya kukufa kwanza ikapotea. But still I want to do something. Hatutaki tuteseke. So mi nikachukuaga hiyo. Lakini nilikuwa na hiyo sumu sasa nataka tukunywe. Sasa hiyo nimefikiria nidanganye hawa watoto ni flambo. Flambo kuna kale kanini tuliita, inaitwa ni glucose, sasa ni glucose. Sasa tulikuwa tunaita flambo. Nidanganye hawa ni flambo juu haijui. Wala walambe. Tulambe wote today tukufe. So hapo naye mawazo ingine ikakuja ikaniambia hapana. Sasa kuua hawa watoto na si hao wamekosa, ama wewe nyinyi kujiua na si nyinyi mmekosa. Ni nani amewakosea? Si ni mama na baba? Better uende uwaue. So mi nikaona na father ndo ako karibu, nikajua bas, hapa ni mzae naenda kuua. Yeah, yeye na huyo bibi yake mdogo naenda kuwaua. By then nikachukua panga. Nikanoa, nikanoa, nikanoa hiyo mchana yote nikanoa, nikajua usiku si wanatokange, lazima atatoka nje. Hiyo masaa nitaenda nimuue kwa hiyo plot. Na nilienda, by the way, nilienda na panga yangu. Kaenda paka hapo, nikakaa nikingojea. Nilifika saa 3 saa ile watu wapitipiti kwa plot sana. Nimekaa na panga, nimengojea. Nasema tu mzee akitoka namwekelea tu moja. Nikimwekelea juu atapiga nduru, bibi atoke nimwekelee, ama bibi akitoka nimwekelee, mzee akitoka nimwekelee, mtu yote atatoka nje namkata. Namuua. Nilienda nikamngoja, nikangoja saa 3, nikangoja saa 4, hakuna mtu anatoka. Kidogo akazima taa. Ah, nikajua Mungu yao ameoko, hao wamelala. Mimi nikarudi. Kapata tu brother twangu tumelala. Ai, nikakaa, kaona sasa imefail. Tena nikaanza kuona nikaa kuua si mzuri. Ndaenda jela tena watoto wetu watese. Nikiua nishikwe. Maybe wapige nduru raia watoke tena waniue. Hawa watoto si watateseka zaidi na mimi at least ndo nawashughulikia. Kaachana, hiyo story sasa ikaanza kutoka kidogo. So mi nikaona the solution sasa, nikaanza kupata idea tena. Unaonanga ile uko kwa situation but unaanza kupata motivation. Nikaanza kuona venye naweza somesha mabrother zangu, wasome, wakuwe matajiri. Yani nikaanza kuona, nikaanza kuingiwa na ile part. Sasa mi nikawa mzazi ni support my brothers. Na nikaanza kuwa na idea venye si tuko na shamba hapa naweza lima. Yani nikaanza kupata kakulu, kakulu, kakulu. Mi nikarudi kwa huyu mama mwenye nilikuwa namuomba kibarua, anasema mimi ni mtoto. Nikamwambia mi naomba shosho nipatie tu kazi. Kaniambia kazi ufanye nini? Mama hajarudi. Nikamwambia hajarudi. Mimi hata unipe kibarua nifanye, ninunue mbegu at least tupande mai. Watu wakipanda na sisi naye tupande ndo tupate chakula mwaka kesho. Mathe kusikia hivyo na akaona na huyu kijana ako na idea. Hata hakunipatia nini? Hakunipatia kazi. Akaingia kwa store akatoa mbegu. Akanipea mbegu kilo 4, hii kilo mbili mbili, kilo 4, akanipea paketi mbili, akaniambia hii mbegu uende kazi, mimi sikupei kibarua. Kitu utafanya ukujange, ukitoka shule jioni, mnakuja mnaenda mnafanya kakazi kidogo mnanipea chakula, nawapea chakula. Ah, kaanza kuona bana, sasa hii iko sawa. Hii iko sawa. Sasa mimi nikaanza kurudi shule sasa, hata hakuna kuende kiboko, naenda shule, nasoma, tukitoka tu hivi shule, nakuja. Naenda kwa shosho huko tunafanya fanya, tunapalia palia tushamba kidogo kidogo, anatupea chakula, tunakula, anatupea ingine tunabeba, yani life ikaanza kukua sasa easy. Mimi nikachukua hiyo mbegu tukapanda shamba yetu. Sasa life ikaanza sasa kukua normal. Yani sasa nikaanza kuona life sasa iko tu sawa. Acha sasa nijimanage tu. Stress ikaanza kupunguka juu sasa at least tuko na food tunakula. Ah, tumeacha kukula mandege sana. But hata nimesahau, kuna siku kwanza iliniuma Christmas. Kulikuwanga Christmas ya hiyo 2010. He, watu wakati wanapika chapati, sisi hatuna anything ya kupika. Anything, hatuna kitu. But siku hiyo thank God kulikuwa lucky day because in that Christmas ndo niliuanga the ndege nyingi kushinda siku zingine zote. Juu siku hiyo tulishikanga mitego za fuko zikashika fuko tatu. Nikarudi nikaua ndutura, njiwa.
Asubuhi tu mapema ndo nimeamuka tu hivi. Kutoka nje nikaona kanjiwa, kuna kimiti kilikuwa hapo kwetu. Njiwa iko juu inawika tu krr, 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 ile venye njiwa inawika. Nikachukua kamawe tu easy. Kurusha tu hivi, ikaigonga ta kwa macho, kakaanguka hapo. Na ni asubuhi. Hiyo asubuhi juu sasa ndio ilikuwa masaa unaenda kwa shamba confirm tu fuko kama zilishika. Nikaenda confirm kama kuna fuko imeshika. Nikaenda mitego zimeshika fuko hizo tatu. Niko na fuko, niko na njiwa. Kukuja kuenda, yani mandege tu nilikuwa na, zinakufa tu. Sijui sasa ni Mungu alikuwa anazileta tu. Siku hiyo tulikuwa na nyama mob. Tu ilikuwa kama party, hatuna chapo, hatuna stew nini nini. So tulipika nyama, tukapika na avocado. So hiyo ni before hiyo mshosho. Yani nilikuwa nimesahau hiyo ka story hapa. So tukapika avocado zetu mbichi venye tunapikanga na nyama. Ah, siku hiyo tulikula good bana. Tukasherekea, tukasherekea, tukasherekea. Hiyo siku ikaisha. So, tunaona sasa tukafikia hapa mahali sasa huyu shosho amenipea mbegu, ameanza kutupea. Yani we feel now we have a family somewhere. Tuko na mtu at least anatujali. Unaona? So hata ilifikia mahali sasa hata shosho mwenyewe sasa ni kama mzazi tu, si ati yani anatupunish ati sijui kuenda kazi. Ah, hata tunaenda masaa ingine tunakaa tu hapo tu anatupigisha tu story, tu story, tu story, akitoa yani anatupea hopes, anatupea tu hopes, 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 anatupea tu story. Hivyo life ikasonga, sasa life ikakuja normal, tukapanda shamba yetu. Ah, kafika season ya kuvuna, tukavuna. Sasa life nikaanza kuona ah, it's easy. Sasa ndio hiyo mimi sasa nime jump, nimeingia class 8. Sasa niko class 8, niko karibu kufanya exam. Sasa hapo ndo nikaanza kufikiria, sasa hata hii class 8 nasoma, nani atanipeleka hiyo secondary? Juu uko unasoma kitu yenye huwezi peleka secondary. Na ukumbuke, oh, hata yani story yangu inakuwa nini? Sasa wakati brother yangu alikuanga msick, aka kadogo, ndo nikaendea dawa niwaue. Nilikuwa nimwambia hapo ndo nilijuanga God yako. Hmm? Hapo ndo nilijuanga God yako. Cause mimi nilikujanga nikaangalia huyo mtoto after hiyo situation yote kufail, nimejaribu kuua mzae, kwenda kuua mzae ikafail, sumu naye roho imekataa. Nilikuja nikaangalianga huyo mtoto hivi, nikalia, nikamshika, nikalia, nikalia, nikalia. Sijui sauti ilitoka tu wapi, nikasema Mungu, ponya tu huyu ndugu yangu. Hatuna dawa na hatuna pesa ya kwenda hospitali, we mponye tu. Hivyo tu, just simple prayer. Hata sijui ni maombi, hata sikuwa najua maombi ama ndo nini. Ah, na sikulala, kuamka, kijana kako fiti, kamepona hivyo tu. Amepona tu hivyo. Nikafurahi, nikaona na God yako sasa. Kwanzia siku hiyo nikaanzanga kila kitu nataka kufanya. Naambia Mungu tu kitu, naambia Mungu tu kitu, naambia Mungu tu kitu. Ambia tu Mungu tupatie chakula. Leo tuna kitu ya kula. Tupatie tu chakula. Hivyo, hivyo. Na God alikuwa ana open two doors bana. God alikuwa tu anafungua milango. So, nimefika naenda class 8. Sahii stress ya kukula hakuna cause kuna huyo shosho mwenye tunamdepend kiasi. Huwa anatuhurumia, anatu balance. So chakula at least tunaweza pata. So stress ninafikiria hii shule naenda yes. Lakini nani atanipeleka? Nani atanipeleka secondary? Hmm? Nikawaza, nikawaza, nikawaza. Nikaona yenyewe make sense. Nasoma lakini siwezi enda seko. So nikaanza tena kukosanga shule ili nilime. Na hata hii kulima yenyewe nalima juu sasa nasema at least brother wangu hao wadogo wapate kama life imekuwa fiti, nimenunua tukuku, tukondo. Na hakuna kitu yenyewe nimenunua tukuku, tukondo nini nini, nisomeshe mabrother. Mi nikaa hivyo basi. So unaona nikakuwa sasa shule naenda once, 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 once. Yaani naenda mara moja moja tu. Sana sana siku ya exam ndo nilikuwa na making sure sikosi. Lazima niende exam. Nifanye exam. Na funny thing nilikuwa sisomangi, lakini nikifika exam lazima nikuwe top 3. Hadi teacher alikuwa ananiambia mbona hukujangi shule wewe? Na unaweza kuwa hata number 1. Naangalia huyu teacher anashindwa hata ndamwambia nini.
Akijua life napitia. Mi namaliza exam, psh, naenda hata ndaambiwanga tu, "Eh, Dan, wewe ndio umekuwa number 3 ama number 2 ama number 4 hapo sasa." Ikafika mahali sasa nikaona, sasa yes, mimi ni mwerevu, nataka kwenda shule. Lakini sasa nitaenda aje? Mi nikaambianga God kabisa, niambie God, "Mungu, mi natamani tu wazazi wetu warudi. Hata mama yangu arudi tu ndo mi niendelee na masomo basi. Juu nataka kusoma na the same time niko na ndugu zangu hapa. Nisaidie tu wazazi wangu, mahali wako tu mama, mahali yako tu, we mguze tu arudi." Can you imagine that day haikuisha? Mjomba amekuja kutuita. Mjomba ametumana tuitwe. Nini? Madhe amepiga simu. For the first time after mwaka iko imeisha. Madhe sasa amepiga simu. Kuongea hivi na madhe, "Mkoje?" Mimi nilisikia tu nimeanza kulia. Madhe naye huko ako analia kwa simu. Akaniuliza tu, "Baba anakuja nyumbani?" Nikamwambia hajawahi kuja tangu uende. Unajua madhe alikatanga simu. Juu sasa sijui aliimagine venye watoto yake wako. Maybe akienda alidhani ataenda mzee arudi. Madhe alikataa simu, and in that evening, the same evening, the morning that yenye nimeomba madhe arudi, eh? Ndio the day tumeongea na yeye, na ndo the evening yenye madhe tulisikia ako kwa mlango anabisha. Saa 4 tukipika mandege zetu hapo. Tumepika ndege zetu hapo vizuri. Ta, madhe, ta, ta, ta. Na hiyo nikawa tulimaliza ndege nyingi. Juu hiyo season nyama, si nyama yetu ilikuwa ni ndege tu. Madhe, mlango inabishwa. Hai! Nani anabisha kwetu na hakunanga mgeni hii time? Kufungua, haya. Ni madhe ndo huyu. Tukakuwa more excited, tukafurahi, tukalia. Madhe ndo huyo amekuja. Basi. Hata tukasahau kama tulikuwa tunateseka. Juu tumefurahia tu amekuja. So, madhe akakuja, tukaanza anza life. Mzae naye venye madhe alikuja, akaanza kuja kuomba sijui nini nini, yani wakafanya ni kama wanarudiana. Hivyo tu. But naye nilikuwa nimekapitia bwana. Nilikuwa nimepitia hardship, hardship, hardship. Nilikuwa nimepitia maisha ingine ngori sana, yenye hata sitoisahau. So kitu mi huwa najiuliza, na nataka nikuulize even you fans. Kwani in this world, ama in Africa, inakuanga makosa mzazi kuomba msamaha? Ama inakuwa vigumu mzazi kucome up tu na uone nishawahi kosea watoto wangu na niwaombe msamaha? Because until now, huwa nangoja one day nisikie mzae ama madhe ati wametuita hivi, waseme, "We want to apologize for what we do for you guys." Sijawahi sikia. Sijawahi. Na mi nangojanga tu ati siku moja anaweza kuja tu wakumbuke waseme, "Nafaa tuombe watoto msamaha juu venye tuliwafanyia." Because me, I think in my knowledge ama kwa akili yangu, sometimes mzazi kama umekosea na unajua kabisa ulikosea watoto, better uombe msamaha. And another thing, I don't think kama sijui ilisaidia ama nini. Unajua mimi, I come up hate the mistress. Si ati nasema kwa kujifanya. 'Cause mimi niliswear kwa maisha yangu, I will never cheat on my wife. Juu kama nikicheat bibi yangu, hii ndo result. I swear mimi sitawai cheat bibi yangu. Ati nitafute co-wife niachane, nitafute a new wife, nitese watoto wangu. Mimi hiyo kitu niliona kwa mzazi wangu, kwa wazazi wangu ilini affect design. Huwa na hate sana mtu ana cheat kwa ndoa. 'Cause at last mtu anaumia zaidi. Hata si wewe ati wewe kuheartbreakiwa, wewe ni mtu mkubwa. Utaheartbreakiwa, wewe ni mtu mkubwa, wewe ni mtu mkubwa, hata unaweza enda like, but mtu anaumia ni mtoto. Unaona? So mi huwa na wait one day at least nione kawa, but I don't know, hii sahii ni miaka almost more than 10 years plus. They never ask for forgiveness. But I want this year, God willing, nataka nipate do. Tafute kado ka kiasi tu. Niende ninunue mbuzi ama kondoo, nichinje. Yaani kasherehe, niandae kama kasherehe na ninunulie madhe na mzae blanketi niwaite. In that sherehe ndo niwakumbushe. Niwakumbushe. Tuombane msamaha. 'Cause hata sisi, mimi mwenyewe niliwaazia vibaya. So, tuombane msamaha, tusameane, wanisamee na mimi niwasamee. Tuishi sasa life, at least tumesameana na wazazi. Because hawa ni kama tu wako normal tu. They don't think that. Unajua mtoto hasahaungi kitu kama hujaijua. Even you guys, najua even wewe mwenye unaniwatch, najua kuna kitu maybe ushaifanyiwa kwa mtoto and you will never forget it. Mwenye amekufanyia yeye huwa anaweza assume ama aone mambo iko sawa, but wewe mwenye ulifanyiwa, huyo kitu iko kwa akili yako na you will never forget it. Hauwezi wahi sahau. Hauwezi wahi sahau. Juu kama ile incident ya ndo tupoteange, mwisho ya sisi kupotea, yenye story nimewapea hapo later. Ndio sisi tupoteange kwa stage, tupoteanange na kina madhe kwa clashes kwanza, before sasa watuache, ndo tupoteanenge. One of my father sister, Shangazi alituacha kwa stage hivi, live live. Hivi, na alituacha hivi tu, akaingia na watoto yake kwa gari, akaenda. Na ndo hao majambazi hapo nyuma wanakuja. Gari ikachomoka, akatuachanisha hapo. Na hiyo siwezi isahau. Unajua, in this world, by the way, you can forgive, but you cannot forget. That is the reality. Hauwezi niambia ati nitakusamea na nisahau. Ah, ah. Ai, sawa, utasamea aje na usahau? Hauwezi, unajua kichwa ni computer, huwezi format. Huwezi format. So mi nilikuwa nasema nini? Kwa hii story nilikuwa najaribu kumaanisha nini? No matter what you go through, manze. Usiwahi give up in life. And kwa hiyo kitu unafikia, kwa hiyo shida unapitia ama hiyo situation yenye unapitia, before taking any action, fikiria sana. Usikuwe mtu wa kukimbilia uamuzi, usiwe kukimbilia solution, ukimbilie action yoyote. Fikiria sana, ufikirie na hii kitu nataka kufanya, juu napitia hii, impact yake itakuwa gani? 'Cause kama mimi ningefikiria kuua hawa watoto, kujiua na brother zangu, so singekuwa na exist. Dan angekuwa leo anasimulia at least story yenye itamotivate mtu. Dan angekuwa anafikiria aanzishe content yenye at least watu watakuwa wanajieleza story zao, ikimotivate mtu pale nje. Kama ningefikiria kuua mbu yangu, I don't know what the result ingekuwa. Either ninge end up in prison, bado brothers wangu wangeteseka, ingekuwa sijawasaidia, kwanza ndo wangeteseka zaidi. So, before you take any action, think twice. Sawa sawa. Think twice. Kama ni watu wako kwa ndoa, before ufanye divorce, hebu fikiria about this, hawa watoto. Fikiria about hawa watoto wako. Wakoje? Wamekukosea kweli? It's your wife amekukosea, ama it's your husband amekukosea? Je, hawa watoto wamekukosea? Hawa watoto wamekukosea? Kama mmoja ataamua ku go away, atoke aende, it's okay, but make sure mzazi mmoja, you remain show the children love. Sawa sawa. Thank you so much. Maybe you enjoy watching the video, or thank you kama umewatch until the end. Kama umewatch until the end, manze, I appreciate so much because saizi tunatafuta sana sana time watch, manze. So ukifanya hivyo, umetusaidia sana. Make sure umeshare the video, na kama huja subscribe, subscribe hapo, na God atakubless sana, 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 sana. Mi nawapenda sana guys, and you're the one making me proud, and you're the one mnanifanya niendelee kuwa motivate na kupush this content. Sawa sawa. Very soon nafikiria kuanza kutafuta sasa watu. Unajua sana sana huwa napiga na mtu story, ananipigia story, but Simu record, unaona? But I think very soon nitakuwa na, I will try to approach people, kuapproach mtu anaweza kubali kando na kunipea tu story, akuwe nani, tuna record at least, tunapiga record, anatupea her life story, ina motivate mtu. Unajua siku zote huwa nasema a wise man huwa ana learn from mistake. Sawa sawa. A wise man learn from the mistake. So unaweza sikia story ya mtu na ikakumotivate. Alafu kitu kingine, unaweza kuwa ulipitia hardship fulani, one day in life ulipitia hardship na uka come out from that hardship. Unaona? Iwe ni ya ndoa, iwe ni ya life, iwe ni ya nini, na uka come out. You are the hero manze. You are the hero. You need to tell that story. Yani you need to be proud of telling out that story because you are a hero. Ume come out. So na kuna mtu anaweza kuwa anapitia exact like you na ameshindwa atafanya nini, ama amefika mahali anaona this one, hey, this one siwezi toboa, this siwezi toboa, hii naye imeniweza, hii naye, ha, hii imeanguka na mimi. But through your story or listening your story, unapata huyu msee anaweza kuwa motivated na apate a way na aone na yenyewe historia ya Dan, historia ya huyu madhe, historia ya huyu msichana imenionyesha at least a way to go. So never be ashamed of your story, no matter how worst is it. Hata ikuwe hiyo story iko na aibu gani, hata ikuwe na aibu gani, usiwahi kuwa na aibu ya kusimulia your story because you are not now. Yani huyuko hapo saa hiyo. Saa hiyo you moving a step, but wewe uko step ingine. You are in another step. So mbona uogope kusimulia story yenye ulitoka? Na kuna mtu ako hapo mahali ulitoka, ameshindwa venye atatoka. Unaona? So wakati unasimulia, umehelp huyu mtu kuto better, inashinda kukaa tumenyamazia. Unaona? Watu wanapitia mambo mob hapa sana. Watu wanapitia mambo nyingi. We! Watu wanapitia mambo mob. Kuna mtu kwanza nataka nimtafute. Sijui kama atakubali. Sijui kama atakubali kunini, kunipea hiyo story yake. Hope tu atakubali. Aikubali kunipea story yake. Hii story iko touchable sana. Story yake iko touchable sana. Nitamapproach nione kama atakubali kutoa hiyo story to record. Na if you are there and you have any story to give me or to narrate to me, it will good. Kuna mwingine aliniambia kaa iko, kwa mwingine aliniambia ako mbali, but we will find the way. We will find the way yenye tunaweza patana. Acha nitatafuta njia venye tunaweza kuwa tunapatana na watu wa mbali. But kama uko within tu hapa hivi, uko within the Nairobi, within Kiambu, hapa ni mahali karibu naweza fika. Within Thika hapo hivyo, hapo ni mahali naweza fika. So when you approach hapo hivyo, kuna namba yangu hapo kwa bio, kwa description of the channel. Kuna namba yangu hapo, 0798 04 91 04. That is my number, WhatsApp number. Unaweza nichatia hapo uniambie you have a story na nitakuja tusimulie story yako. Always remember, be proud of your story no matter how it is, because your story, you are the hero. We ni hero, lazima usimulie. In the meantime guys, thank you for spending the time with me. Thank you so much for all wenye wananiwatch, wenye wako mbali, hapa Kenya, Saudi Arabia, popote tu pale mahali unaniwatchia. May God bless you so much. Until the next time, let's say goodbye. Kumbuka kusubscribe, kushare na kulike the video. Si ndio? Itakuwa poa sana. Thank you so much. Kama umewatch until the end manze, big appreciate. Nakupenda tu sana. Na tuendelee kusupport, tuendelee kusupport, unaendelea ku watch my video. Huwa video naachilia saa ngapi? Saa 8. Saa 8 mchana. Kama niko na video saa 8 mchana, video naachilia. Video naachilia saa 8 mchana. Ukiona sijaachilia saa 8, jua siku hiyo sina video. Lakini every saa 8, because for now nadhani tunakimbizana na time watch. Sawa. But Ikishajipa sasa ndo nitapea my fans, my subscribers, nitawapea a timetable, nikuwe nawaambia siku fulani every week, wait for it. Siku fulani, masaa fulani kila wiki, ngojea video inakuja na itakuwa poa tu sana. Sawa sawa. Thank you so much guys for your time. Hope you enjoy the video. Big up, big up Team Gen Z. Goodbye until the same time, same place here at Dan Tales. Share the video. Tupanue, si ndio? Share the video pale hivyo. Na pia unaweza nipata kwa handle zingine zingine zote. Unaweza nifuata pale TikTok, Facebook, Instagram, Twitter, niko pale hivyo @Dan. Sawa sawa. See you guys. Thank you so much for your time.